Tu kwa namna yoyote wanaondoka Tunisia. Dala Lebron toka ule na utaenda kurushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Tunisia. Dakika ya 15 Tunisia wanaongoza goli moja. Timu ya taifa ya Tunisia wako mbele kwa bao moja, wakati timu ya taifa ya Tanzania ikiwa nyuma haijapata kitu mpaka muda hapa. Leo hii watu walikuwa na imani kubwa sana na timu hii, lakini ndio kwanza mapema mapema Waarabu wameona wanywe damu ya mbwa ikiwa bado inachemka, bado ikiwa ya moto kabisa, na wameinywa. Tusubiri kuona kama Watanzania timu yetu wanajeshi wetu watahakikisha basi mambo yanakaa uzuri. Yoka uzuri Ferjani Sassi, Shomari Kapombe anafika anatibua. Shomari Kapombe anachanja mbuga, Shomari Kapombe anaondoka, Shomari Shombi Shomari Kapombe, Shomari Kapombe anapiga mpira mrefu ndani kule, hakuna mtu.
Bwana, hatimaye ndio hivyo, Tunisia wameweza kupiga na kuona lango la timu ya Tanzania.
Dennis Kile anafika, wanaondoka sasa.
Aha, hakika ni majonzi mazito.
Ferjani anapigwa maridadi kasi anafika maridadi sana, anakuachia pale Amin Ben Amor anatembea kwa kasi sana kule, Darren Bronn amekwisha fika.
Uwanja umetulia kimya, uwanja umezizima, hakuna kelele ambazo zinaendelea sasa, matumaini yamefifia.
Darren Bronn anaingiza ndani kule moja kwa moja, anabafutaki pale mpira unaenda nje, ametoka ule Shomari Kapombe anaufuata ule, unaenda nje na utaenda kupigwa kuelekeza kalango ya timu ya Tunisia.
Hivyo unadhani nini ambacho kifanyike? Benchi la ufundi, makocha aweze kufanya nini ili kuweza kufanya improvement na kuendeleza kukuza speed na kasi, kwa kuwa ni dakika za mwanzoni kabisa hizi. Je, tutatoka ni sare au inabidi tutoe pointi tatu zote tuzibebe katika nchi yetu?
Watunisia wana kasi kwelikweli, leo hii wana momentum, wana physique.
Itakuwa ni aibu kubwa kufungwa.
Ukiwatazama unaweza ukasema walivyokuwa katika uwanja.